Ebana, bara la Afrika linaonekana zikizidi kupata nguvu kutokana na maamuzi mbalimbali ambayo yamekuwa wakiyafanya. Sasa zaidi ya 90% Guinea wamepiga kura ya ndio, yaani zaidi ya 90% ya wananchi wa taifa la Guinea wamepiga kura ya ndio katika kura ya maoni kuhusu rasimu ya katiba inayoweza kumruhusu kiongozi wa kijeshi wa nchi hiyo, yaani Jenerali Mamady Doumbouya kugombea uraisi. Akizungumza na waandishi wa habari, mkuu wa tume ya uchaguzi ndugu Dieynaba Toure amesema kulingana na matokeo ya awali yaliyotangazwa Jumatatu usiku, 90.06% wamepiga kura ya ndio na 9.04% wamepiga kura ya hapana. Toure anasema kura hiyo ya maoni ilihitaji takribani 50% ya wapiga kura ili iweze kupitishwa. Guinea ni miongoni mwa mataifa yanayozidi kuongezeka Afrika Magharibi, ikiwemo Mali, Niger na Burkina Faso, ambako jeshi limechukua udhibiti na uongozi badala ya kuruhusu demokrasia na njia zingine za kiuongozaji ziweze kuchukua nafasi. Yaani mapinduzi yameweza kufanyika kwenye mataifa hayo ya kijeshi. Baadhi ya wachambuzi wanasema kura hiyo ya maoni ni njia kwa Jenerali Doumbouya kusaka uraisi na kuhalalisha utawala wake wa kijeshi. E bana, stori kubwa ambazo hivi sasa tunakuja kuziona ni kwamba mataifa mengi ya Afrika yamekuwa yakijipatia nguvu sehemu mbalimbali na kufanya maamuzi vile ambavyo inahitaji, sio kupangiwa tena na mataifa yale ambayo tumeyatambua yana nguvu zaidi ulimwenguni kama Marekani, China, Asia na mashirika mbalimbali ambayo yamekuwa yakisimamia mataifa mbalimbali ulimwengu mzima, yaani Umoja wa Mataifa na sehemu mbalimbali ambazo mashirika yaliyokuwa yameonekana yakipewa nguvu zaidi, hata yale ya haki za kibinadamu. Lakini kwa hiki ambacho kimetokea hivi sasa kule Guinea ni kwamba wamejaribu kusimama na ule upande ambao wao wananchi wanaona ni sahihi. Kutokea moja ya mataifa ambayo ni mshirika karibu ambayo yameruhusu pia mapinduzi ya kijeshi yaweze kutokea kwenye mataifa yao. Sasa hivi Burkina Faso yameweza kuruhusu pia ama kujiondoa kwenye mahakama ambayo ilionekana ikipata nguvu zaidi barani Afrika, lakini wao wamesema mahakama hii haiendeshwi kihaki, kwa hiyo na sisi tunajiondoa ili kuweza kuruhusu ubeberu na ukoloni mamboleo usiweze kuchukua nafasi kwenye bara letu la Afrika na kwenye mataifa yetu. Atakayehitaji atatufuata na asiyehitaji basi anaweza kubaki huko ambako anaona yeye ni sahihi.